Inaongozwa na binti shupavu Lucia Mangalasinta. Kipa ni wangu Steven Nyaisawa wakisaidiana na Samuel Matara. RSM wa paredi hii ni Charles Chacha ambaye ni mtunza nidhamu.
Nitakuwa mwaminifu kwa amri jeshi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba nitakuwa mtiifu wa kweli kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatumikia nchi yangu, kuilinda raia wake na kutetea uhuru na uchumi wake. Tena nakubali kutii sheria, kanuni, amri zote zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara na viongozi wangu. Ee Mungu nisaidie.
Wanafunzi wanaohitimu mafunzo ni 59, wa kiume 56, wa kike 3. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tambua hii siyo Machochwe ya zamani, bali hii ni kata ya Machochwe mpya iliyotengenezwa na wananchi wake wapenda amani, viongozi mbalimbali nchini chini ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kata ya Machochwe ni kata ambayo inaundwa na vijiji vitatu. Tuko pembezoni mwa hifadhi, tumepakana na hifadhi upande huu wa kushoto kwako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kata hii ilikuwa na shida sana kipindi cha nyuma, kwa sababu kwanza hata mafunzo hayakuwepo zaidi ya miaka 42. Lakini sasa nilipopata nafasi hii niliahidi kuiweka kata katika ramani nyingine ambayo mpaka saizi wananchi wanashangilia na kuona kwamba kweli vijana wao wanaweza kujifunza mafunzo ya mgambo, na hii inatusaidia, mafunzo haya yataweza kuwasaidia vijana kupata ajira katika sehemu mbalimbali.
Baba wa Taifa wakati anapata uhuru alisema ili taifa letu liweze kuendelea, wakati tunapata uhuru alihitaji vijana wakakamavu. Yeye alitumia neno jeuri, lakini sisi mtaani tumezoea jeuri ni kuwa wakorofi. Jeuri aliyosema Baba wa Taifa hakumaanisha ukorofi, alimaanisha vijana wenye uthubutu, wenye uwezo wa kulinda na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote, wakati wowote na mahala popote. Kwa hiyo alianzisha vitengo mbalimbali vya kuhakikisha kwamba vijana ni wakakamavu na wanaweza kuijenga nchi yao, ikiwemo Jeshi la Akiba. Jeshi la Akiba limekuwa ni muhimili sana katika nchi yetu na limeweza kusaidia kuhakikisha kwamba kuna utengamano, utulivu na amani katika nchi yetu. Lakini naomba niwakumbushe pia wenzetu wenye hoteli, kempu, sehemu vivutio vya watalii katika eneo letu la kata yetu ya Machochwe, tuwape fursa vijana hawa walioko mbele yetu waweze kufaidi mafunzo waliyoyafanya kwa kupata kazi. Lakini pia itoshe tu kusema mafunzo mliyoyapata ni mafunzo ya kuwaimarisha na kuwaweka katika hali ya ukakamavu. Hata kama utaamua kufanya kazi zako nyumbani za kilimo, utazifanya kwa umakini na nidhamu ya kijeshi iliyowekwa ndani yako. Na wazazi ni waombe, mkisikia tunasema kutoa haya mafunzo, tunamaanisha kitu kikubwa sana, tofauti na ambacho mnaweza mkawa mnakiona kwa juu juu. Tunatarajia kuwa na mpango kamambe ndani ya wilaya yetu wa kukuza utalii na kuhakikisha kwamba tunawachukua vijana wote hao wanapata ajira. Tuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie utimamu ili hili liweze kukamilika mapema iwezekanavyo. Mafunzo haya ya Jeshi la Akiba wilaya Serengeti ya mwaka 2023 yaliyofanyika kwenye kituo cha Machochwe yamehitimishwa rasmi leo tarehe 1 Novemba mwaka 2023.